Shauri yako. Jitayarishe kudansi kwa sababu sasa unless umtoe kwa nguvu hapo hatasimama. Programu kwa ibada iliisha ile juzi ya ubatizo. Rais wa Overseer alikuwa na shida sana. Miriam ako mbele yake ameface huko na yeye ako nyuma. Anajaribu kuinua mkono, Miriam anatingiza shingo.
Na mimi nimewekwa huo msindaji ni nani?
Bwana Yesu asifiwe.
Huwezi muona mtu mmoja.
Asante mke wangu, najua ulijua kwa nini nilikuwa nakusikia. Bwana Yesu asifiwe. So today we are going to share shortly concerning matters love. I will not use the time I had planned to use. I'm trusting God that if possible I take 20 minutes, not more than 30 minutes, because of time. Mchungaji, while you are away, tulisema tumerudisha starting time ya ibada to 10 sharp. So leo tutakuwa tu new year kwa tuliwatangazia. Next Sunday we are going there. Bwana Yesu asifiwe. Chris and Winslet mtaona Washington.
Na yuti wote mtembee na vitambaa.
Mambo yetu ya barua.
Kama ni msichana tembea na kitambaa yako kwa bagi, jitengenezee kiti.
Leo kuna a holy drink that shall be served for lunch. Bwana Yesu asifiwe. So usicomplain njaa iko, tutaipoesha. After service there is a drink. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
On first nilifanya vizuri kukosa kuja wengi, nilikunywa tukirudia. Nilikunywa tu tukirudia, zilikuwa nyingi. Lakini leo mmekuja, acha tushare. Kwa hivyo ndio kazi kukuja, nilikunywa nikirudia. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka nikamkunywia yake mwenyewe. So today we are sharing about love, the love of God actually. Not just love, but the love of God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And because we are children of God and the seed of God, Bwana Yesu asifiwe, through Christ Jesus, then this love of God is our love. Bwana Yesu asifiwe. Ningeuliza tu tuanze kuulizana what is love, but naona itachukua muda mrefu. It is 40 minutes, 20 minutes to 2, very dangerous. Ukisikia wengine wote wamemaliza, tumebaki peke yetu, but it's okay. It is an unconditional, sacrificial love and steadfast divine attribute. Bwana Yesu asifiwe. Unconditional means it doesn't rely or depend on anything. It doesn't lean on anything for it to exist. Bwana Yesu asifiwe. In other words, even if you don't worship God, God is love. Hallelujah. He has loved you and he is love. He loved you through Christ Jesus. He demonstrated his love for us. The Bible says in John chapter 3:16 that for so God loved the world that he gave his only begotten Son, so that whoever believes in him shall not perish but have everlasting love. Bwana Yesu asifiwe. And who is the world? Last Sunday niliwaambia, najua mlishangaa, nikawaambia kwamba God is not a Christian. Bwana Yesu asifiwe. But we are Christians. So the big, big question, how did we become Christians? Christians comes from, derived from like Christ. Hallelujah. So we were living in the way Christ lived. That's why we were named Christians. Bwana Yesu asifiwe. But we serve the Lord God of Abraham, Isaac, and Jacob. We have many gods, but our God is the creator of them all. That is what makes him outstanding and more powerful than every other god. That if there's any other god that exists, he's a creation that was created by God. Hallelujah. The God that we worship. And he says, when he says, for so God loved the world, he gave his only begotten Son. The world means even me and you, including the Muslims and the Hinduism. As much as they don't worship this God through Christ, but if they accept Christ as the means through which you can get access God, then they are saved. They become also children of God through Christ Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji ni mwanafunzi wa theolojia, anaendelea mbele kidogo kuniliko. Walifika mahali wakaenda kwa practicals, wakaenda kuonyeshwa vile madhehebu mengine wanaabudu. Walipelekwa kwa Wahindi. Mchungaji aliona miungu, sijui miungu mingapi, miungu ya miti, miungu ya wadudu, miungu ya wanyama, miungu sijui ya nini. Ako hapa akaniambia watu huku nje wako na shida. Bwana Yesu asifiwe. But the most important thing is that God is the creator of them all. God was not created, but he created all, everything. When man sinned, the first man sinned, the first Adam, Christ is the second Adam who came to do the will of God, to reclaim the position that was lost by Adam when he sinned and God disowned the humanity. But he promised in the book of Genesis 3:16, 15, that the seed of a woman, who is Jesus Christ, born of Mary, Bwana Yesu asifiwe, shall bruise the head of the serpent. So the serpent, I've come to tell you in 2026, the serpent who is the devil, or as representative of the devil, is not here, is not powerful, more powerful than you.
But in the book that we shared, Mark chapter 4, last Sunday, we understood that even though there was great storm, when Christ was awoken, was sleeping in the deep side of the cistern, or the vessel, as much as he rebuked the storm and the wind had stopped, but he turned unto his followers and asked them, "Why are you fearful?" Bwana Yesu asifiwe. In other words, where is your faith? Hallelujah. It was a sign that me and you should know, and if you have not been knowing, we need to understand under the sun, there's no life without challenges. Hallelujah. So 26, even in the year 2026, truly speaking, there shall be challenges of their own. The message of last Sunday was crossing over to the other side. That when you are crossing over to the other side, it does not, it might be running from here, getting a promotion, and even after promotion, even that promotion that they're going to learn, there are challenges of their own in that very promotion. Bwana Yesu asifiwe. But a great man and woman is known by how he deals with challenges. There's no any man that has ever been acknowledged by the society or by the church or wherever in the family by not dealing with certain challenges. On first I asked mama yetu atuambie kwa tradition ya Waluhya, culture ya Waluhya, tradition and beliefs. Mtu mwenye hakufanya miujiza, mtu mwenye hakuweka bidii kwa maisha, watu hupenda kumuita, akaniambia hapana. Wacha niulize kwa nini, kwa culture yenu, we are mixed here. Mtu mwenye amejiua kwenyu, amejiua kwa kamba ama kwa sumu, anaitwanga majina? Kwa familia anaitwa majina? We assume that spirit will follow our children, eh? Because he or she gave up and killed himself or herself. And I asked you, why are you a Christian? A Christian comes from Christ. And who is Christ? He conquered every battle for us. And we sing many songs. Kwanza napenda wimbo sana. Alishinda
Kaburini alishinda.
Yes, that song. I like ni Mercy Masika, eh? I like that song. Alishinda vita yote, kaburi likamjaribu, akashinda kaburi, akatoka ndani, akafufuka. So we are Christians by the virtue that we never lose hope and we never fear anything.
Amen.
By faith, we face every challenge. You can never be anybody, or you cannot have victory if you never faced any challenge. So in 2626, we are going to be victorious because we are going to face each and every challenge, and we are going to conquer each and every challenge because we have Christ and we believe in Him who is our strength. And that's why we say we can do all things through Christ who strengthens us. Bwana Yesu asifiwe. For 2026 is not the year for the cowards. Bwana Yesu asifiwe. Njaa ikikuja, kubali. And the first thing to do is to accept njaa imekuja. The second thing is to face it. Hallelujah. Kama ni ugonjwa unajaribu kugonga, kubali ugonjwa unagonga, lakini usikubali mwili wako sio magonjwa, kataa. My body is the temple of the Holy Spirit. That the Spirit of God shall live in me. Bwana Yesu asifiwe. So what is this love of God? This love of God is what we call agape. Agape is God's love, not agape love. But once you say agape, it is love already. God's love, unconditional. Yaani nawaambiaga hata mnichukie mfanye nini, mimi nitawapenda. It's up to you. Tulipokuwa kwa Mbotela na mke wangu tukiwa ibada kule. Tulifika mahali tukasema ni aibu, tunakuja kwa choo, kanisani kwa choo hakuna tissue. So what should we do? Tuanze kununua tissue. Watu wakaniambia, "Oh, pastor, hapa ni kwa kijiji. Utanunua tissue utaweka, watavunja hii gate, utapata tissue hakuna. Hata ibada ikiendelea wengine wanavunja na kwa vibeti hakuna." Nikamwambia kazi yetu ni kuweka tissue na kazi ya mwenye kuiba ni kuiba. Haleluya. So sisi tutaweka na mwenye kuchukua achukue tu. Na tukaanza nakuja na ile kubwa, mwingine anakuja nayo tunaweka. Nilienda Mbotela last year katikati ya wiki ya uchungaji, kama uliona, kuna tissue kubwa kwa men, kuna tissue kubwa kwa ladies. So once you run away because the challenge has come, Bwana Yesu asifiwe, the devil will celebrate you and you are not a Christian. A Christian is known for not losing hope. Nigeria wanauawa, mtu anasema hawajauawa, lakini anaonyesha wanauawa, but Christianity is in Nigeria. Bwana Yesu asifiwe. And I'm feeling in my spirit that the prayer we have been praying here imeanza kujibiwa kwa hii vumbi na Wakristo wengine wakiomba, imeanza kujibiwa. Kama wewe ni mtu wa kufuatilia mtandao vizuri na kujua mambo yanaendelea kwa dunia, hizi magorofa zinaamushwa hapa Eastleigh na South C ovyo ovyo na Westlands, Parkland, hizi zimeanza kufuatwa. And I'm trusting God, hata kanisa yetu pia ianze kufuatiwa ndani.
Mimi nikiwa kiongozi.
Bwana Yesu asifiwe. Penye hizo pesa zilitoka, unasema unauza plot 100,000, wanakuambia tutakupatia milioni 2. Inatoka wapi? Hallelujah. So God has started answering us. Hallelujah. So 2026 is the year Tulisema is the year of doing, practicing or the year of great exploits. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Daniel chapter 11 verse 32 says, as much, sijui mtu atusomee. Daniel, msomaji wetu ukiwa hapo niambie as I continue going down. This love is demonstrated through Jesus' death. This atoning, Jesus' death. This atoning death offers one, forgiveness. Hallelujah. I took verse 8 as a summary of the whole book of First John chapter 4 from verse 1 to around 11.
Daniel.
Daniel chapter 11 verse 32. That's the theme of the year 2026 for Kariokor Church of God.
Kariokor Church of God ndio hiyo. Mimi Kariokor sikukula kitu. Hata ukiniangalia vibaya nakwambianga tu leta hivi naweka ala nikuanze.
Daniel chapter 11 verse 32 says, "With the flattery he will corrupt those who have violated the covenant.
Yes.
But the people who know their God will firmly resist him."
Bwana Yesu asifiwe. The people who firmly know their God. That's NIV.
Yeah.
I love that. I bought a different version, but you may be comparing. I'm using in NKJV. It says, "But those who know their God," Bwana Yesu asifiwe, "shall do great exploits." Bwana Yesu asifiwe. That sometimes may be tough. Magonjwa yanaweza kukuja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini magonjwa hayatatusimamisha kuendelea kufanya miujiza na maajabu katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. We are going to thrive. Hallelujah. Because we know our God. Who is our God? Our God is the conqueror, the Lord of Lords, the I am, the great I am, I am that I am. When he says, no one can change what he has said. Bwana Yesu asifiwe. When he does, no one can change what he has done. So this love of God is demonstrated through Christ Jesus. And this love through Christ Jesus, it offers to us a certain good things. One, forgiveness. Forgiveness is this. It does not matter the many sins that you might have done between the time you are doing up to now. When you accept Jesus Christ, all your sins get erased. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says that whoever the Son sets free, he is free indeed. Bwana Yesu asifiwe. And who is the Son? The Son of Man and the Son of God. The Son of Man being the Son of David. The Son of God being the Son of God, Jesus Christ, by the divine power. Hallelujah.
Amen.
But the human nature is the son of David. Whoever he sets free is free indeed. How does he set free us? Or how does he set us free? He paid the price for this, for forgiveness, long time ago. When he was being nailed on the cross through crucifixion, it is our sins that were being nailed through him. Bwana Yesu asifiwe. So when you confess that act of being nailed on the cross through crucifixion, it means that as you're confessing your sins, accepting him, all your sins are forgiven. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ulifanya nini, sitaki mtu akuwe anakukumbusha dhambi zako. Na hata akikukumbusha, mwambie ni ukweli nilifanya. Hallelujah. Let me speak it. Let me come to you close. Hata kama ulitoa mimba tatu, Nakwambia ulitoa mimba, mwambie ni ukweli nilitoa, but my sins are forgiven.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The old is gone, and now he's doing a new thing in us. Unless you believe that he's doing a new thing in you, you will always be living in the old. The old will always intimidate you, bring you down, make you not to prosper and continue victoriously from stage to stage, level to level, because you are. I'm looking for something here. Not just intimidate, I'm looking for something. It will come to speak. Number two, it brings eternal life. Eternal life means everlasting life in Christ Jesus. You might die physically. I see the man of God there, Damian, was touching my heart when he was speaking about celestial bodies and the celestial bodies, as Paul is speaking. You might die to lose this body. Na Gen Z wanasema, "Mimi sitasilimu. Na mwili mpya nitapewa mbinguni, mimi nitakula." Gen Z wanasema hivyo. Mimi chips unibaie tu nikule. Usiseme ati, "Oh, sikula chips nitanona." Mimi mwili mpya nitapewa mbinguni. Hao ni Gen Z. Ngoja ufike 40, 45 years. Anza kusikia chumvi, umesema niwache. Lakini sasa hiyo nipatie kachumbari chumvi, oya, oya, mwili mpya nitapewa mbinguni. Ngoja, unakuja tu. Kujeni. Mos mos, kujeni. Bwana Yesu asifiwe. So you are given everlasting life in Christ Jesus. If Christ resurrects in his second coming, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The Bible records that the holy dead and the living holy shall, the holy dead shall resurrect to join the living holy, who will go and meet Christ Jesus in the sky. Kumora mwembanga marumbesi. Bwana Yesu asifiwe.
And then we shall be his wife, and he shall be our husband, our Lord, our husband. We shall live under the sun other thousands years. Bwana Yesu asifiwe. Reigning with him. Bwana Yesu asifiwe. Na tukienda mbinguni, we shall be given new bodies, the terrestrial bodies, the untouchable bodies. We shall live forever in heaven with him. This is what salvation brings to us, and a relationship with him that is rooted in his very nature, which is grace and not merit. Bwana Yesu asifiwe. We become sons of grace. Jesus is grace personified. When you have Christ, the world can rate you and say, huyu kulingana vile ninamuona hataolewa. Bwana Yesu asifiwe. But because you have God through Christ, the grace of God inakufanya unaolewa. Unajua kuna watu unajua kuangalia unasemanga, ah, huyu vile namuona kuna isundo hapa, ah, huyu hawezi pata bwana. Wamekurate kuna isundo hapa hutapata, lakini neema inakukujia. Wao waliokuwa wakisema huwezi olewa, unaolewa na unaanza kuzaa vitoto vizuri, vinaanza kukanyaga pale. Bwana Yesu asifiwe. Vingine vinafanana kwa kina mzee, vingine vinafanana kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ina bounce hapo. Neema imekuwezesha. Lakini kiwango cha wanadamu you cannot. Haleluya. Kuna mama ako, bibi mke wangu alikuwa ananiuliza juzi, mama alienda wapi? Ako Mbotela. Tulipokuwa tunafanya morning devotion, alikuwa anatupikia chai.
Mtu amepotea bwana kwa Kariokor mwenye ako Kariokor wanaekana.
Msijali na ndugu yangu Mio.
Mioyo ni yule yule.
That spirit is really disturbing me, and I'm seeing again, Acts chapter 16 always as I pray for him. Huyu dada tulipokuwa tunaendesha morning devotion, yeye alikuwa anapika chai jikoni. Alikuwa hajafanya hata form 4. Hata sidhani kama alifika form 2. Alikuwa anafanya sijui kilimo pale kwa airport JKIA. Nafikiri nishaipatia habari yake. Akaniambia mchungaji, nimeambiwa nitaenda kwa receptionist. Na mimi hata kushika simu sijui.
Wacha tutengeneze kichwa bwana. Mtu mwenye azikuangi pesa zake tu ndio zinaongeanga mabodyguard.
Bwana Yesu asifiwe. Akasema mimi hata kuongea sijui. Na mimi ndo nitakuwa nasema nimeambiwa nitakaa hapo, nitakuwa napokea hii simu alafu na connect mdosi kwa ile kwa ofisi. Na hata shule sijai, nikaanza kumwencourage hapo utakuwa unafanya hivi, hapo unafanya hivi. Ndio una receive unafanya hivi. Na nilikuwa nimewahubiria asubuhi nikafunza kwa mwalimu kwa nikamwambia your education does not matter. There are some levels you will reach even which the learned men, women shall never step in their lives. And I'm a good example. Bwana Yesu asifiwe. As you are speaking, msichana alikuja akaniambia mimi nilikuwa tu nikiosha vyombo kwa jikoni nikifanya nini saa hii? Mimi ni receptionist. And as we are talking, she's the receptionist. Our department pale JKIA. Neema imemuinua. Bwana Yesu asifiwe. So when the love of God is with you, grace shall walk with you. There is a way that even you yourself you believe cannot. Kwa imani unajua ai wenye wanatembeleaga pale wenye wanakuanga hivi. Wenye wanaingianga hiyo hoteli wenye wanakuanga hivi. Kama kuna kitu moja nashukuru Mungu, baba zangu na mama zangu, as much as nilicomplain wakati hii serikali iliingia, as much as nilicomplain nitolewa ofisi fulani, lakini nilikuja kuona manufaa yake. Kama ningekuwa bado niko hiyo ofisi, maybe ningekuwa nimekufa. Lakini nashukuru pia ilinisaidia. Nimekanyaga mahali penye sikuwa najua sitakanyaga, na sina tamana anything ya dunia, kwa sababu kama nikuona, niliona kila kitu kizuri. But nashukuru Mungu, nilikuwa nimeanza kuona maisha ya chini from a humble background. Mungu akaniinua nikaona kule na amenirudisha
Kichwa tatu na hawezi kuoa. Kichwa kizao najuanga tu amesahau.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama ni buffet, nilikula hiyo buffet. Kama unasikiaga white foods, the seafoods, nilikula zote. Haleluya. Kama ni beacons, kama ni nini, nilikula zote. But I realize sina wakati wa kufanya mazoezi, mwili inanilemea mpaka magonjwa yakaanza kugonga. And I'm telling God thank you. Tunaona nimekata kidogo kuliko kwenye nilikuja.
Amen.
Msifikiri ati mimi ndio napenda kukonda na discipline nikate. Yaani nimekula chochote chenye mtu anaweza kula kwa hii dunia. Sasa mimi huwezi nitishia. Hata kuna mahali nafika kwa barabara watu wanaanza kuogopa askari. Mimi na afande pale napiga story. Wewe pita na hadi siogopi mtu yeyote. Haleluya. Neema itawainua vijana wangu wa kina Washington. Grace shall take you places you have never known. Maintain your faith in God because God is love, and when He loves you, whoever or whatever you love, you shall take care of. God shall take care of you. Bwana Yesu asifiwe. Mniruhusu niruke kidogo niongee tu vitu, nataka niruke mahali parefu. Have I spent 20 minutes? 30? 20? 20 minutes. Ikifika 25 minutes hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niruke nikuje kwa key characteristics of God's love. Je, God's love, how does it look like? I don't want to speak about the character of love in the book of First Corinthians chapter 13. I don't want to speak about that.
Hii tumehubiria upendo hauna chuki, choyo, no. Nataka niende Kariokor Church of God, we are blessed. Na katika hii mwaka tunataka tuweze kuja kwa New Testament, tuende viwango vingine vya imani na neema vya kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Everything is going to change. Hata muziki, nyimbo tunaimba hapa, nimekuwa nikiwa study pole pole. We are going to change. Bro, kuwa tayari. Hii keyboard unacheza hii, tunaenda kuharibu everything. Kuanza fresh. Kwa sababu in the songs that we are singing, you cannot play them if you are playing in the style you are playing. Kuna kijana mmoja anachezea the biggest church in Migori. Ni kijana wa Pastor Omanyo. Omanyo ni pastor wa Kangemi. Tukiwa nyumbani nilimapproach hivyo, he thought I hate him. Lakini wakati nilimwambia tukaanza mazoezi kidogo, anaitwa Edgar. Alikuwa unafikiri unamjua. Alikuwa anachezea Kariobangi. Sasa yeye anachezea the biggest church in Migori, imemfanyisha harusi, amepatiwa bibi, anafanya kwa Migori County. Sasa anaendelesha familia because of this thing. Uithamini na uiheshimu. Na kuna kitu nitakwambia. Na tutaharibu nyimbo tuanze vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The key characters of love, unconditional. It is unconditional and it's unconditional, which is, I'll give you a scripture, 2 Corinthians chapter 5, 17, 20, we not read because of time. God loves a sinful, God loved sinful world, as we said, plus John chapter 3, 16. He didn't wait until we are good for him to love us. And what I want, do I want us to live this year? Unaweza kuwa unajua mchungaji Manoah hapo na ubaya wake. Don't just focus on your ubaya. Have a positive mind. Love me with the love of God. What is First John chapter 4, 8 say? Whoever does not love, he does not know God. Because God is love. Bwana Yesu asifiwe. So Maureen, I've gone to acknowledge that I will not hate you because of the small things I'm seeing pengine haziko nzuri kwako. I will love you the way you are. Upende usipende, mimi nitakupenda. Hallelujah. And by the way, I have no time ya kutoka hapa niende kuongea mama nipange kwa mabaya kwa mtu. Mimi kazi yangu ni kuachilia upendo. If we have to do exploits, as it says in the book of Daniel, we must go beyond or above some petty things. Bwana Yesu asifiwe. We are a church, we are a society. I need you and you need me. And you like it or not, let me teach you about a perfect man. Kijana ya mzee. Si nikupigia nikakwambia kuhitaji kanisani. Can I tell you something? Umeoa? Now let me teach you something about marriage. As I'm sitting here. Now, chairman of men, this is kind of what we're going to discuss for men. Kijana yangu na wengine, there are perfect men. There are perfect husbands. But a perfect husband or a perfect man is this. Is a man who understands that there's no any perfect woman under the sun. This is a perfect man and a perfect husband. A perfect wife is the one that understands there is no any perfect husband under the sun. You will reject me as a man because I have this weakness. You will go to another one. You will meet, you find that he has more other weaknesses than me. And if you're not careful, you will never marry. Or if you marry and chase, you will keep on chasing women. Am I speaking to my mothers in the house?
Oh, yes.
Support your sons and daughters, knowing even you as their mother, you are not perfect to your husband. And do I have my fathers in the house?
Yes.
Support your sons and try to bring together their marriages, knowing that even your mother, your wife, or you as a husband, you're not perfect. It is only God that is perfect. The Bible says, hakuna mtu mwema, ni Mungu tu ndiye aliye mwema. So our perfection should be embodied in the fact that there's none that is perfect under the sun. So in 2026, if you want to thrive under the sun, or in Church of God and thrive in the kingdom of God, you must understand that you upende usipende, hakuna mchungaji perfect. Hata ukiangalia kwa Yesu kama mwanadamu alikuwa na makosa. Kwanza mimi nakasirikanga, kwa nini akalaani mkuyu ikakauka? Kwa nini Yesu akalaani mkuyu? Yaani mkuyu, it was not the season. Na mbona kailaani kama mwanadamu? Lakini ikikuja the divine world, unapata kwamba the power of God was exercised to show that he is God in a man. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So if we are here to remove mistakes, kanisani siendi, last Sunday but we will not do exploits. We will do exploits and shine as you keep on complaining and murmuring. 2026 is not the year to complain. 2026 is the year to give hope.
Amen.
It's the year to encourage. It is the year to uplift. Ambia jirani yako, please be my strength in my weaknesses. Mwambie, truly I know that I'm weak.
Truly I know that I'm weak.
But be my strength.
But be my strength.
In my weaknesses.
In my weaknesses.
That you may teach me.
That you may teach To be your strength.
to be your strength. In your weaknesses.
In your weaknesses.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So the love of God is unconditional. Whether with your weaknesses, your sins, He loves you. Number two is sacrificial. Sacrificial, that's why it's called agape. Sacrificial, Christ was crucified. Christ was God in a man. God, the Bible records that God was in Christ, reconciling us back to Him. And the same ministry of reconciliation has been imputed into us. So Christ was sacrificed, meaning God crucified Himself. Ningewafunza kitu. In the beginning, God created the heavens and the earth. Bwana Yesu asifiwe. And God said, "Let us create." So, deeper things of relations of the Spirit is that God called Himself in a meeting. Bwana Yesu asifiwe. Because God is God the Father, the Son, and the Holy Spirit. And then God came out of God. Hallelujah. And then He faced God. And He said, "I'm going or go into the earth." Bwana Yesu asifiwe. Then He came in a form of a man to fulfill Genesis chapter 3, verses 16, verses 15, that the seed of a woman shall bruise your seed. Then He came. The victory He had, bruising the head, crushing the head of a serpent, was the act of crucifixion. Think when He said, "Destroy this temple and I will build it after 3 days." They were not understanding. The temple was Him, but they were thought He was saying this building, physical building. After 3 days, He resurrected. He's alive. But He paid our price. Bwana Yesu asifiwe. Sacrificial. It means in 2026, if Kariokor has to shine, we must sacrifice for each other. Whoever does not love does not know God. Because God is. So sacrifice to just make someone look good. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nikiona ndugu yangu Oshi amekuja kanisani, wapi vijana wangu na wazee wangu? Wengine mshipi imechapa sana, ama socks imechapa. Let us sacrifice 200 shillings upatie Washington socks. Na usimwambie nakupea hii socks kwa sababu niliona yako imeraruka. That is a wrong approach. Mwambie, "Ndugu yangu, nakubariki na socks, huwa unanibariki sana kanisani." Usiseme ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ukweli ingine hatusemangi. Hata mkituona kwa ndoa tunapaka hivi bibi yangu na nyinyi pia wazee mnajua ambao ni wazee kuliko, kuna ukweli ingine hatusemangi. Ndio ndoa ifike penye iko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si mtupigie wenye ndoa makofi. Haleluya. Praise God. We sacrifice for each other. Nataka, sitaki niseme zote, nataka niwachie mahali fulani. Niko na five points. Sijui nipike gani, niko na holy and just, niko na eternal and niko na protective and patient. I want to pick the shortest one. Sijui nichukue gani, nimalizie mahali. Bwana Yesu asifiwe. So the love of God is transformative. Transformative, it means it shall transform you from one level to another. Men department. One of the role of the church is this. The church trains small girls and boys to make them to be responsible men and women in the society. Bwana Yesu asifiwe. That's the role of the church. Yaani tunaweza kuona kamsichana kanachukua hapa TV hapa, kanachukua video kanapenda, lakini mnaona the Bible says, Yesu anasema kwamba ule mti ambao unazaa matunda tutafanyia pruning. Jambo, kwa vijana. Tutajiuliza pruning ni nini? Kwa hiyo context. Pruning means as much as I'm mentoring you as your mentor, and I see you are coming well up well in ministry, but there's some queer behaviors on you. Me as your mentor, I shall not be restrained to rebuke you in love, that that seed, that bad spirit may leave you. Bwana Yesu asifiwe. That is how we prune. We prune by telling her, "Kaa hivi na hivi na hivi. Ulekhe khucha khwikhala mubakhasi babandu, newe oli omusiani. Osinyikha obule khucha mukanisa lakini khubolere." We are pruning. Pruning is not easy. Ukichukua mti unakata ile branch mbaya, ukate chwa. Utakuja next time upate imetoa maji, it's bleeding water. Ni uchungu ku prune. But Christ said that that branch which does not bear fruit, we shall cut and throw in the fire. But that which bears fruit, we shall prune. Pruning never takes place without plucking part of it. So we have to pluck some areas on us that we may bring you to be responsible men and women in the society, for us to For us to go and live or do great exploits even in the times of difficulties. Si nimalizie tu hapo because of time. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But God is Love.
love.
And whoever does not love does not know God. So how shall we know in this church ya kwamba wewe ni debe tu when you don't love others? Hallelujah. Na huyu bibi ya Tom mwambie, huyu bibi ya Tom mwambie mchungaji amesema kuanzia leo aende ashone vitambaa za kanisa zote. Mama Goma, yaani utafute vitambaa za kanisa na nguo za society, mimi na wewe na mwingine. Kama hana pesa tutamshonea. Tutanunua material tumpeleke fundi ni huyu ashone because we want them to serve in this church. Wapi dada yangu, dada ya yule dada ya mwenye nilisema mtu mrefu sana kwa hii kanisa kwa familia ya Buchichi. Dada yake anaitwa nani? Fulo. Hii mwezi next month, mwezi wa pili tatu utakuwa umeanza kusaidia kazi kwa meza hapa. You like it or not? Na nitakuvuruga because I'm mentoring you, my daughter. One day utasema yule pastor alikuwa black, alikuwa mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hii mwaka sina huruma, nitavuruga watu. Kabla nitolewe Kariokor wake nitawavuruga. But I will never get out of your hearts. Bwana Yesu asifiwe. May God bless you.
Amen.
But remember this, whoever does not love does not know God. Because God is love. So this is the year to demonstrate love. Na tunajua tuko na udhaifu wetu, ni ukweli, upende usipende, but we will love you unconditionally. Mimi hata unichukie because you do not understand. I will love you because I understand the word. I must demonstrate it. God bless you.
Amen.